Tunataka reforms vizuri kwenye Wizara ya Elimu. Na kwenye hili nataka mkaanzishe historia yetu, somo la historia liwe compulsory na ifundishwe historia ya Tanzania. Tumesoma mno historia za mbali huko, Mwanamtapa, Othman Dan Fodio na kadhalika, the Mali Empire. Tunataka watoto wetu wafundishwe historia ya Tanzania, na hiyo ndio itasaidia kujenga uzalendo. Watanzania wajue walikotoka, kwa sababu saa nyingine Watanzania vijana wetu hawajui historia ya nchi yetu, hawajui mapambano ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere alivyoleta uhuru, hawajui reforms ambazo zimefanyika katika nchi hii, hawajui steps mbalimbali ambazo zimefanyika. Na ndiyo maana inaweza saa nyingine kuwa rahisi, unamuona anatumwa kiongozi wa ambaye yuko planted na watu wengine, yeye kwake ni salama tu. Taifa kama la Tanzania haliwezi likapendwa wakati lina rasilimali za kutosha. Mkishakuwa matajiri, mmeshakuwa maadui na watu wanaotaka utajiri wenu. Sasa inawezekana masomo haya kama historia yanaweza kusaidia kujua jinsi wageni walivyokuja huku na wakawadanganya wazee wetu wakina Carl Peters kwenye mwaka 1880 na kitu, na baadaye wakalifanya nchi yetu ikawa koloni. Wakijua historia itasaidia. Sijasema mkafundisha historia tu, fundisheni na masomo mengine na sayansi pia, kwa sababu dunia ya leo ni ya sayansi na masomo yote. Lakini historia inawezekana ni wakati umefika wa kuifanya iwe compulsory kama Kiswahili.